Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillah. Tuko mlango wangapi? Watano. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bidayati siyami al-yawmiyyi wa nihayatihi, mwanzo wa kuanza saumu katika siku na kumalizika kwake, kukoma. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema zinamustahiki yeye Allah, Bwana na mlezi wa viumbe vyote. Haddada lilibadati, amebainisha na kuweka ukomo katika masala haya ya ibada, mawaqita zamaniya, nyakati za zama, wa makania, na mahala, tuadda fiha, kunakotekelezewa ndani yake ibada hizo. Waqad bayyanaha liibadihi bidayati siyami alyawmiyi wa nihayatihi, bidayati as-siyami alyawmiyi wa nihayatihi, kuanza mwanzo wa saum ya siku na kukoma kwake, yani kumalizika kwake. Sikiliza darsa hii, utajifunza kitu. Alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema za mustahiki Allah, Bwana mlezi wa viumbe vyote. Haddada lilibadat, ameweka ukomo ama amebainisha kwa ajili ya ibada mawaqita zamaniya, nyakati za zama, wa makania, na sehemu, tuadda fiha, ambazo sehemu hizo zinazotekelezewa ibada hizo. Waqad bayyanaha liibadihi atamma bayan, na hakika amebainisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada hizo kwa ajili ya waja wake ukamilifu ama utimamu wa kubainisha. Wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi alladhina tamassaku bisunnatihi wahtadu bihadihi, ambao walioshikana na suna zake Mtume, ambao ni ahli zake na masahaba, na wakaongoka kwa mwenendo wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunamwomba Allah tuongoke kwa mwenendo wa Mtume Muhammad. Faqad qala Allah ta'ala, baada ya kusema amma ba'd, kalimatu amma ba'du imma inaweza kuwa ni dharfu zaman au dharfu makani, na neno hili yustamalu lilintiqali min makani ila makani, hutumika kwa kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inategemeana na mazingira linatumika katika maeneo gani, lakini kwa ndani ya kitabu tutaichukulia kwamba neno hili amma ba'du inaweza kuwa ni dharfu makani, na sio muda wake wa kuyaeleza sana haya. Faqad qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uhilla lakum lailata siyam, mmehalalishiwa nyinyi usiku wa funga. Arrafathu ila nisaikum, kukutana na wake zenu. Hunna libasu lakum, Wanawake kwenu nyinyi ni stara kwenu, wa antum libasu lahunna, na nyinyi wanamume ni vazi kwa wao wanawake. Tungelikaa hapa lau ingekuwa ni maudhui ya tafsiri ya Qur'an, tungetulia hapa ikawa ndio darasa yetu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya bani Adama qad anzalna alaykum libasa, enyi wana Adam tumekuteremshieni vazi, yuwari sawatikum warisha, ambao vazi hilo linakuhifadhini kutokana na tupu zenu na ziada ya mavazi mazuri yenye kupendeza. Lakini akasema walibasu taqwa khairun, vazi la uchamungu ni bora zaidi. Kana kwamba ni asiokuwa na mke yuko uchi hata kama amevaa, na asiokuwa na mume katika upande wa kina mama yuko uchi hata kama amevaa. Ni maudhui kubwa pana na sio muda wake, pia tuna mambo tunayaendea. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, Allah anatambua kwamba mlikuwa mkizihini nafsi zenu, fataba alaikum, amekusameheni, kama tutavyokuja kuona ndani ya maelezo. Wa afa ankum, na amesamehe kwenu ninyi. Falana bashiruhunna, hivi sasa mnaweza kuchanganyikana nao mkawa faragha na wake zenu. Wabitaghu ma kataba Allahu lakum, na tafuteni kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokufaradhishieni, ambao ni kutafuta watoto. Chukueni asbab, wakulu washrabu, mle na mnywe, hatta yatabayyana lakumul khaytul abyad min al khaytul aswad min al fajr. Kulu washrabu, kuleni na mnywe. Utaona ni kama alfadh zimeambiwa, tumeambiwa tu kula na kunywa ala al-itlaq, kwa maana kwamba tumeachiliwa kwamba tule na kunywa, lakini si utaratibu kwamba eti tule tu na kunywa. Kulu min tayyibat, tena halalan tayyiba, kuleni na kunywa, lakini kuna kaidi zake huko. Mle na mnywe, lakini hakikisha unakula kiwe ni cha halali na mnakunywa katika mnavyokunywa viwe ni vya halali, lakini wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin. Japo umeambiwa kuleni na kunyweni, lakini bado hauna ruksa ya kula mpaka ukashindwa sasa kutembea. Kuna watu wanakula hivi wakapindukia. Tumeambiwa tule na tunywe, imeachwa hivyo. Basi mtu anaweza kufikiri sasa ni kula, kwa sababu ameambiwa kuleni, kulu washrabu, si amri hizo. Kuleni kunyweni, basi ndio mtu akaanza. Sio hivyo, sio kula tu na kunywa tu, kumeachwa hivyo hivyo. Kula kidogo kwa utaratibu. Asema hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhaytu alaswad min alfajr, mpaka pale itakapobainika kwenu uzi mweupe, na kusudia mawingu, kutokana na uzi mweusi kutokana na mawingu meusi, min alfajr, kutokana na alfajr. Thumma atimu siyama ila al-layl, kisha kamilisheni na muitimize somo mpaka nyakati za usiku. Katika aya hii tungeingia kwenye masala ya ikhtilafu, kwa sababu somo la leo, masomo ya leo kidogo yana ikhtilafu na tutajaribu kuzieleza eleza. Kuna baadhi ya madhhabu, na si muda wetu kutaja taja hizi ikhtilafu. Wenyewe ukifuturu ule muda bado giza lijaingia, wanakuambia umekula mchana, kwa sababu aya inasema wa atimu siyam ila al-layl. Na utawaona, siwasemi wakina nani, lakini utaona adhana zao watu wote wameshamaliza kuswali, ndio utasikia adhana zao zinatoka. Na wenyewe wanaamini kabisa lazima iwe ni giza kabisa, ile saa mbili, saa mbili ile ndio muda wa kufuturu. Yapo madhehebu hayo wakielewa aya hii hivyo, lakini kuna hadithi za Mtume Muhammad zinafasiri Qur'an, sababu Qur'ani inatafsiriwa kwa Qur'an katika baadhi ya aya nyingi, na Qur'ani inafasiriwa na hadithi za Mtume Muhammad.
Baadhi ya aya nyingi, alafu Qur'ani inafasiriwa na maneno ya maswahaba na wafasi wale wanafunzi wa maswahaba na kuendelea. Faqad haddada Allah subhanahu fi hadhihi al-ayat al-karima, amebainisha na kuweka ukomo Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tukufu, bidayata saumi, mwanzo wa saum al-yaumi ya siku, wa nihayatahu, na ukomo wake, bihududi wadhiha, kwa mipaka na ukomo iliyo ya wazi kabisa, yaarifuha kullu ahadin, kila mmoja anatambua. Fahadda bidayatahu, ameweka ukomo wa mwanzo wake wa saumu, kwa maana amebainisha mwanzo wake, bitului alfajr thani, kwa kuchomoza alfajiri ya pili, kuna ile ya uongo na ya pili ya sadiq. Wa hadda nihayatahu, na akaweka ukomo na kubainisha ukomo wake, yani mwisho wake, bighurubi shamsi, kwa kuzama jua. Jua likizama, hata kama bado kuna weupe weupe ule, jua likisha zama. Kama haddada bidayata saumi, kama ilivyowekewa ukomo na kubainishwa mwanzo wa saumu ashahri ya mwezi, bihaddi wadhih, kwa ubainifu na ukomo wa wazi, yaarifuhu kullu ahadin, anatambua jambo hilo kila mtu. Wa huwa ru'yatu alhilal, nayo ni kule kuona mwezi mwandamo. Wa akmalu, na ule ukamilifu, iddati Shaabana 30 yauma, kukamilisha Shaabani siku 30 ikiwa kumefunikizwa mawingu kama tulivyosema. Wa hakadha dinuna dinu yusri wasuhula, na hivi ndiyo dini yetu ilivyo. Dini yetu ni dini ya wepesi na urahisisho, kama vile alivyosema yeye mwenyewe, wama jaala alaikum fi dini min haraj, Mola hakutuwekea katika sheria ya dini yetu mambo ya uzito uzito. Falillahi alhamdu wal minna, shukrani na sifa zinamstahiki Mwenyezi Mungu mwenye kutufanyia ihsani sisi. Wa hadha takhfifu min Allah, na hii ni nafuu itokayo kwa Allah, ala ibadihi, iliyo juu ya waja wake, amma kana alayhi alhal, kwa jumla yale iliyokuwa juu yake ile hali, min qablu, kule zamani, min tamdidi siyam, kutokana na kurepeka somu. Zamani somu yao ilikuwa ni ndefu sana, kama tutavyokuja kuona. Fatrata atwal, yani ilikuwa ni kipindi kirefu, somu inachukua muda mrefu sana. Faqad rawa al-Bukhari wa al-Barra, hakika imesimuliwa na Imam Bukhari kutoka kwa Barra, qala, anasema kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa ashabu Muhammad, sahaba wa Mtume Muhammad, katika masahaba wa Mtume Muhammad, idha kana rajulu saima, itakapokuwa mtu yuko katika saumu, fahadhara al-iftar, iftari ikahudhurishwa pale, muda wa kufuturu umefika na iftari imeletwa, alafu fanama, akalala, kabla an yuftira, kabla ya kufuturu, basi hiyo ndio imetoka paka kesho, kwa sababu muda wa kufuturu ni mdogo. Yaani ukilala afu wewe mkete ufuturu, haiwezekani. Ukisinzia habari imetoka. Lam yaakulu lailatahu wala yaumahu, haruhusiwi yani hali usiku wake wala mchana wake, hata yumsi, mpaka jioni ya kesho. Ndio ilivyokuwa. Hapa kuna kisa kinaelezwa, wa anna Qais ibn Sarmata al-Ansari, hakika ya Qais ibn Sarmata al-Ansari kana saima, alikuwa ni mwenye saumu, amefunga. Wa fi riwaya, na katika riwaya, kana yaamalu fi nakhili, alikuwa akishughulika katika mitende kule, binahari, mchana. Wa kana saima, na alikuwa liko katika saumu. Falamma hadara al-iftar, pindi ulipofika muda wa kufuturu, ata mraata, alikuja mkewe. Fa ata mraata, alimwendea mkewe. Faqala laha, akamweleza, aindaki at'am, je, una chakula? Qalat lah, yule mwanaume, yule mwanamke akamwambia mmewe, ndio niko hapo sivyo au nimeruka? Walakin antaliqi fa atlubu lak, Kana kwamba ibara za maneno ni kwamba chakula hakuna, lakini ngojea nitoke niende nikakutafutie. Wakana yaumahu, na ilikuwa mchana wake wa siku ile, yaamal, alikuwa anafanya kazi hiyo katika mitende hiyo. Faghalabatuhu aina, usingizi, macho yake yakazidiwa na usingizi. Fajaatuhu mraatuhu, mkewe akamuijia. Falamma raatuhu, pindi alipomwona mme wake kalala, qalat, akasema khaibat lak anamta, umepata hasara, umelala. Basi kama umelala uruhusiwi tena kufanyaje? Kufuturu. Ndio habari imetoka hiyo. Sasa huyu bwana ina maana aliamka na hali ile akufuturu ile muda wa futari, sawa sawa, akaamka anasoma. Falamma ntasafa an-nahar, ilipofika nusu ya mchana, yani adhuhuri, ghushia alai, jamaa akaanguka, kazimia, akapoteza fahamu. Fadhukira dhalika linabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume akatajiwa habari hiyo. Fanazalat hadhihi alaya, ndio ikashuka aya hii, uhilla lakum lailata siyam rafathu ila nisa, ikawa ndio ruhusa sasa kwa yule bwana kuanguka. Sasa watu watakufa kama ndio hali sheria ikafanyaje? Sasa ikashuka sasa kutoa ruhusa. Kwa kweli, fafarihu farhan shadida, Waislamu walifurahi sana kwa sababu ni jambo lilikuwa ni gumu. Wanazalat, ikateremka pia, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayt alaswad min alfajr. Tumeelewana? Wa fi al-Bukhari aidha, katika kitabu cha Imam al-Bukhari, Sahih Bukhari pia, anil Barra, kutoka kwa Barra qala lamma nazala saumu Ramadhan, pindi ilipoteremshwa aya za saumu ya mwezi wa Ramadhani, kanu la yaqrabuna nisa Ramadhana kullahu, walikuwa hawawezi kuwaingilia wake zao mwezi wa Ramadhani mzima. Wa kana rijalu takhtanuna anfusahum, kwa hiyo walikuwa Waislamu wanazihini nafsi zao. Fa anzala Allahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ndo akateremsha zile aya akasema, alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, kwa sababu walikuwa hawana muda wa kuwaingilia wake zao. Ndio Mungu anasema alana ba shiruhunna, hivi sasa mnaruhusiwa kuwaingilia. Yuqalu khana wakhtana bimaana takhtanun, inasema kwamba khana, neno hilo khana wakhtana ni maana ya kuzihini nafsi zao, bilmubashara, kwa kuingilia, fi layali somu, katika mausiku ya somu. Fataba alaikum, Mola amekusameheni, ay qabila taubatukum, amekubali toba zenu, mimma hasala, katika yale mimma hasal, katika yaliyopatikana, wa afa ankum, na Mwenyezi Mungu amekusameheni. Kwa maana falam yuakhidhukum, hato kupatilizeni kwa adhabu. Wasahala alaikum, na Allah amekusahilishieni. Wayasra lakum, na amekuwekeni wepesi. Fa abaha lakum nisa, amekupeni ruksa kwenu nini ya chakula ya kuingilia wake zenu. Wataama washaraba, kula na kunywa. Min ghurubi shams, kuanzia kutokea kuchomoza kwa jua, yani kuzama kwa jua, ila tului alfajri athani, mpaka kuchomoza alfajiri ya pili. Wa inda dhalika, na muda huo, yabda usiyam, inaanza saum, bil imtinai, kwa kujizuia, an hadhihi alashya, na hivyo vitu, kuingilia, kula, kunywa, wa ghairiha, na vinginevyo, mimma la yajuzu lisaim, katika ambavyo havifai kwa mwenye kufunga, ila ghurubi shamsi, vitakuwa ni halali na kufaa mpaka pale jua litapokuwa limezama. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, thumma atimmu siyama ila al-layl, ila bimaana alghaya, katika ule ukomo uliowekwa katika lengo lake. Idha kana ma ba'daha laysa min jinsihi min jinsi ma qabilaha, idha kana, pindi takapokuwa ma baadaha, yale yaliyokuwa baada yake, laisa min jinsi, si katika jinsia, ma qabilaha, yaliyokuwa kabla yake, fa innahu la yadkhulu fihi, kwani haingii ndani yake.
Wallailu laysa min jinsi nahari, na usiku si katika jinsi ya mchana. Fasaumu, basi saumu yantahi, inakoma inda bidayati llaili, pale tu unapoanza usiku, bighurubi shamsi, kwa kuzama jua. Kama qala nabii sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume, idha aqbala al-lailu min huna, unapokuja usiku kuanzia hapa, yani magharibi, wa adbara an-naharu, na kuondoka mchana, min hahuna, yani kuanzia mashariki, wa gharabat shams, na kuzama jua, faqad aftara saim, hakika atakuwa amefungua aliyokuwa amefunga. Sasa hapa tunaomba tuelewane vizuri kipengele cha mwisho. Haya nilikuwa napita haraka haraka kwa sababu faida iko chini. Wa ba'dhu nnasi, sikilizeni, wa ba'dhu nnasi, baadhi ya watu, yukhalifuna alwajha ash-shar'iyya fi as-suhuri wal-iftar, kuna watu wanaenda kinyume na yale maelekezo, ile sura ya kisheria kwenye kula daku na kufuturu. Wengi hapa tunakosea, tunaenda kinyume na utaratibu. Utakuta kuna mtu daku yake ni ya saa 4. Kuna daku ya saa 4 jamani? Tasaharu, si ndio tunaambiwa hivyo? Tasaharu, kuleni daku. Ni muda gani? Wa saa ngapi? Hata kama utakula chakula chako cha kawaida kula, lakini amka ule muda wa daku unywe maji au kule kitu kidogo na nini na nini. Lakini kuna mtu anapiga futari ile saa 4, na futari ule muda wa futari, alafu saa 4 anasema ndio nakula daku. Ile sio daku bwana, tafadhali. Wengine wanachelewesha kufuturu, lazima upate kifungua kinywa mapema. Anasema fataifatu minan nas, makundi katika baadhi ya watu, au kathiru minhum, au wengi miongoni mwao, yasharuna laila, wanakesha usiku. Fa idha kana akhiru llaili, unapofika mwisho wa usiku, wa aradu naum, wanapotaka kulala, tasaharu, sasa wanakula daku kabla alfajr, thumma namu, kisha wanalala, wataraku salata alfajr, kisha wanaacha swala ya nini? Anakesha wengi hao. Anasema nasubiri muda wa daku saa 10, saa 10, afu anakula daku yake, afu analala. Akilala huyo anaamka saa 2. Si ndio tunafanya hivyo? Sasa umeshakula daku, ndio sio subiri uswali na alfajiri kabisa, afu ndio ulale. Umeamua, si umeamua kukesha? Sasa kuna watu nafuu hata wengekesha huko katika kusujudu, lakini kuna watu wanakesha kwenye vitu vya yani hata havifai, wanakesha. Sababu tunamaliza muda, tunasubiria muda wa daku, lakini huko katika vitu vya kipuuzi ambavyo havina faida. Wabadilike watu kama hao. Tuko wapi? Thumma namu wataraku salata alfajr fi waqtiha ma'a aljamaa, wanaacha kuswali swala ya alfajr katika wakati wake pamoja na jamaa. Fayartakibuna iddata akhta, unakuta wanapandikiza makosa juu ya makosa. Tubadilike, tusifanye hivyo. Awala, jambo la kwanza, annahum, ni kwamba wao swamu kabla wakati siyam, kuna ambao wanafunga kabla wakati wa saum. Ya pili hapo wanasema yatrukuna salata alfajri ma aljamaa, wanaacha swala alfajiri na jamaa yake. Tatu, yuakhiruna salata an waqtiha, wanazichelewesha swala, wanaziswali nje ya wakati wake. Fala yusallunaha illa baada ma yastayqidhun, wanaswali baada ya kuwa wameamka. Yani kuna watu wanalala sana. Sawa, mtu ukilala katika hali ya kawaida, kuna mtu analala aona kabisa huu ni wakati karibia adhuhuri, labda bado nusu saa, eti anaenda kulala. Wewe si unataka swali kupita, wewe umekusudia wewe. Kwani usiswali afu ndo ukalala? Anasema walau inda dhuhur, hata yani muda wa dhuhuri, hata kama ikiwa muda wa dhuhuri. Walmubtadi'a, na kuna watu wengine ambao ni mubtadi'a, hawa nimewasema hapa punde kidogo. Yuakhiruna al-iftar, wanachelewesha kufuturu, kula iftari, an ghurubi shams, kunako jua likiwa limezama. Wala yuftiruna illa inda ishtibaki nujum, weni muda wao wa kufuturu ni pale nyota zimeshikana sasa, saa 2, saa 2, saa 3, kwa sababu wanasema atimu siyamu ila laili. Tumesema kuna madhehebu hayo yanakuwa na sura hizo.
Kwa hiyo hawa wanafanya makosa. Wa khairul huda, na bora ya mwongozo ni mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sharra al-umur muhdathatuha, na mambo ya mabaya yasiyofaa ni yale yanayoanzishwa mapya yasiyokuwa na misingi katika dalili kwenye Qur'ani na Sunna. Wa kullu bid'atin dalala, na kila linaloanzishwa lisilokuwa na misingi ndani ya sheria ni upotofu. Nasalullah, tunamwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku, ayaruzukuna tamassuka bisunna, kushikana, turuzuku kushikana na sunna, wa mujanabata albid'a wa ahliha, na atuepushe mbali kabisa na mambo ya uzushi na wale ambao wanaoshikana na mambo ya uzushi. Uzushi sio mzuri katika vitu vinavyoanzishwa visivyokuwa na mashiko. Ili somo lepesi halina shida kwa mnaosoma. Somo lenye utata utata kidogo ni hili ambalo tunalimalizia. Tuna dakika ngapi Sheikh Zaid? Hili naombeni kidogo tu makini. Kuna kitabu nimekuja nacho kwa ajili ya kubainisha mgogoro wa hili hapa somo. Sasa sikilizeni vizuri, na hapa hii sana inatuhusu sisi hapa. Huko kwenye dunia huko kuna mijadala juu ya hili litalosomwa hapa. Hukumu niyati fi siyam, hukumu ya nia katika somo. Naisoma alafu nikifika sehemu nitafafanua. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. I'lamu, jueni, anna niyata fi sawm, kwamba nia katika saum la budda minha, ni lazima. Wa hiya shartun li sihhatihi, kwani nia ndio sharti ya kusuhisha nini? Ibada hiyo ya somo au ibada nyingine yoyote. Kama annaha shartun li sihhati kulli ibadati, kama ilivyo nia ni sharti ya kusuhisha kila ibada. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Mtume aliposema innamal a'malu binniyat, kila kitendo, kila amali, kila kazi inahitaji nia. Wa innama likulli mri'i ma nawa, na hakika bila shaka kila mtu analo analonuia. Na wewe ukikaa hapa nuia. Wa biha, na kwa nia hiyo, tatamayazu libadatu anil adat, inapambanulika ibada na mambo ya ada. Nia ndio inatofautisha. Unaona, ukitoka nyumbani kwako ukinuia kwamba nakuja msikitini, kule kutembea kwako kumegeuka kuwa ni nini? Ni ibada tayari. Kwa lazima tujitahidi tuweke nia. Masahaba walikuwa wanazitumia hizi fursa, anaweka nia ya mambo mengi sana. Huwa tunaelezana, ukikaa hapa msikitini kwenye darsa, weka nia, yani weka nia mambo yako yote unayojua wewe, yote unapata thawabu na unalipa mambo yote yako yote weka. Uko sehemu ambayo ni bora kuliko sehemu yoyote katika ardhi. Bora ya sehemu ni msikiti, bora ya makani ni kukaa katika nyumba ya Allah. Fa in kana sawmu wajiba, ikiwa ni saumu ya wajib, fala budda an yanwiyahu min al-layli, lazima ainuie usiku. Wa yuayinu nawiyata sawmi, na aiainishe ile aina ya saumu alladhi yuriduhu, ambayo inayokusudia. Liqaulihi sallam, kwa kauli yake Mtume, wa innama likulli mri'i ma nawa. Wadhalika bi an ya'taqida, na hilo ni kwamba aamini inda bidayati sawm, wakati wa mwanzo wa saum, annahu yasumu min Ramadhani, kwamba yeye ataufunga mwezi wa Ramadhani. Yani Ramadhani ikianza tu, kwanza aweke itikadi ile nia kwamba mimi nitafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, au min qada'ihi, ama kulipa, au annahu yasumu nadhran au kafara, au yeye anafunga nadhiri au anafunga ni somu ya kafara. Waqtu niyya, wakati wa nia lihadha sawm, wa saumu hii alwajib, ya wajib bi anwa'ihi, kwa aina zake, min al-laili, ni kuanzia usiku, sawaan sawasawa, kana min awalihi, iwe ni mwanzo wa usiku, yani ule muda wa mwanzo wa usiku, au wasatihi, au katikati yake, au akhirihi, au mwisho wake. Lima rawa Daraqutni, kwa yale yaliyopokelewa na kusimuliwa na Daraqutni biisnadihi an Umrata an Aisha marfu'a, man lam yubayyit siyam, yule ambaye hakulaza nia ya som kabla tului alfajr, kabla ya kuchomoza alfajr, fala siyama lahu, hana som. Waqala isnaduhu kulluhum thiqat, akasema sanadi, yani sanadi mtiririko na cheni ya wale wapokezi wote ni thiqa.
Wa Ibn Umar an Hafsa an an-nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lahu, asiolaza nia ya somu basi hana alfajiri kamkuta, asubuhi imemkuta, hana hajatia nia, basi huyo siku hiyo hana somo isipokuwa atajizuia asili, atakuja kuilipa. Wa fi lafdhi wa man lam yajma, yani ambaye hakukusanya nia, ay ya'zib, yani kuazimia asiyam min al-layli, kuanzia usiku, fala siyama lahu, hana somo. Walianna jamia nahari, na kwa vile jumla ya mchana wote, yajibu fihi saumu, yapaswa saumu. Fa idha fata juz'u, itapopita sehemu, yani itapopita labda sehemu min nahari, ya mchana, lam tujadu fihi nia, haikupatikanwa nia, lam yasiha, haiwezi kusihi saumu jamiul yaumi, yani saumu jumla ya siku nzima. Lianna niyata, kwa sababu nia la ta'tuf, haiungia ala almadhi, kwa kile kilichopita. Na pakusudia ni hapa, naombeni mnisikilize vizuri mashehe zangu, mgogoro uko hapa. Wa niyatu fi jamii ibadat, nia inahitajika katika jumla za ibada zote. Mahalluha alqalbi, mahala pake pa nia ni wapi? Moyoni. Wala yajuzu talaffudhu biha, haifai nia kuitamka. Lianna dhalika, kwani kufanya hivyo kuitamka nia, lam yarid, haikupokelewa ama haikuja ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume, wala an ashabihi, wala kwa maswahaba zake. Innahum kanu yaquluna, kwamba eti wao walikuwa wakisema nawaitu saumu ghadi an adai min yaumi shahr ramadhani lillahi ta'ala lillahi ta'ala. Hawakupokea hivyo. Nawaitu an usalli wa ghairiha, au anasema fatalaffudhu biha bid'atun muhdatha, kutamka hilo jambo ni bid'a iliyoanzishwa mbaya kabisa. Wayakfi fi niyati al-aklu washurbu bi niyati sawm, inatosha tu kule kula na kunywa kwa nia ya kufunga kesho. Yani mtu kiamka kula daku tu, ile daku daku kila ile inatosha. Sasa huku nitamalizia tu haraka haraka, nisimame hapa kidogo. Ni kwamba sisi huwa tunanuizana hivyo. Hii ni faida kidogo kwa sababu ya wao wanaosoma. Sheikh hapa kwenye hichi kitabu amekataa kabisa kunuizana kwa sauti, kutamka. Lakini sisi tunatamkana, tunatamshana, sivyo? Si ndio hivyo? Ina maana sisi tunafanya bid'a. Tunafanya bid'a. Sasa tatizo la kusoma ni lazima uwe unafuatilia katika sehemu mbalimbali kujua ni kwa nini sisi tunatamka. Ni kwa nini sisi, yani ukiuliza kwa nini sisi tunatamka, wewe una majibu. Kitabu hichi kinaitwa Alwafi. Tasoma kipengele kidogo katika kubainisha huu mgogoro, kwa sababu kuna watu yani hawaamini kama sisi tunasoma kwa kule kunuishana kwetu. Mwalimu Zaid bwana tunaisha. Alwafi fi Sharh al-Arba'in an-Nawawi, kitabu cha Dr. Mustafa Debe Bugha na Dr. Muhiddin Mustawi. Nasoma kisehemu ndogo hapa, sikilizeni. Ukiulizwa kwa nini tunatamkishwa, Sheikh anasema ukurasa wa 13, anasema ishtiratu niyya. Nimeanza juu kabisa au nishuke chini? Nianze tu chini, sipochukue muda mrefu wa Sheikh hapa. Anasema waqtu niyya, wakati wa nia, wa mahalluha, na mahala pake. Waqtu niyya awwalu al-ibada, wakati wa nia ni ule mwanzo wa ibada, kama katika takbiratul ihram pale unapotaka sasa kuingia katika sala, pale ndio utanuia. Sasa tumeambiwa hivi nia ni mwanzo wa ibada, lakini sisi tunanuia sisi baada ya salati, Sheikh akishatusalisha tarawehe, alafu tunakuja kufunga baada saa ngapi? Asubuhi ndio, lakini nia yetu tumeinuia saa ngapi? Saa 4 labda baada ya salati isha, si ndio hivyo? Lakini saumu tunaianza alfa, lakini tunaambiwa kwamba Nia ni mwanzo wa kila ibada. Ukisoma kwenye vitabu vya fiqh vinasema muqtaranu bil fi'l, kutanishwe na kitendo. Katakbiratul ihram bisala wal ihram bil hajj, katika takbira ya ihram kwa ajili ya swala na ibada ya hija. Akasema, sikilizeni, ama saumu fatakfi niyya, nia itatosha qablahu, kabla ule muda kufika. Kwa nini? Liusri muraqabati alfajri, kwa ule uzito wa kuanza kusubiria ule muda wa alfajri. Kwa dalili tumesoma ma jala alaikum fi dini min harajin, Mwenyezi Mungu hajatujalia sisi katika dini yetu mambo ya uzito. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Tu pamoja? Huo mgogoro wake umeisha. Ndio maana sisi tunanuia saa ngapi? Alfajiri. Nani saa mbili, saa mbili. Haya, hilo limeisha. Wa mahallu nia alqalb, mahala pa nia ni wapi? Fala yushtaratu talaffudhu biha, haikuwekewa sharti kwamba ni lazima kuitamka. Sio lazima, sio sharti kuitamka. Lazima ufahamu hivyo, sio sharti. Yaani sio sharti mwalimu Zaidi akisema nawaitu na wewe uitikie nawaitu, kwa sababu ukiacha kuitikia kwamba hujanuia, unaweza kuwa unaitikia kimoyo moyo, sawa sawa. Lakini tunachokikusudia ni mbele hapa. Walakin, sikiliza maneno haya, lakini yustahabu, imependekezwa, imependelewa, liyusaida lisanu alqalba, ulimi usaidie moyo, ala istihdariha, kuhudhurisha ile nia. Ndio maana tunatamshana na waitu, tunasema na waitu saumu ghadi, saumu ghadi, sawa. Sio kwamba ni wakina Sheikh Zaidi hapo wamekurupuka tu, wamekuja wamesema ni vitu havipo katika sheria, ni vitu vipo vimependekezwa kabisa vifanyike, kwa sababu ulimi upate kusaidia nini. Utapokuja hapa unasema uswali katika swala yako, unanuia uswali kwa sauti, unatamka. Lengo ni nini? Yustahabu yusaida lisanu, si ndivyo? Alqalba. Anasema wa mahallu nia alqalbu, mahala pa nia ni moyoni. Fala yushtaqu talaffudhu biha, haikuwekwa sharti kutamka nia hiyo, walakin yustahabu liyusaida lisanu alqalba, imependelewa kwa ulimi upate kuusaidia moyo, ala istihdhariha, juu ya kuihudhurisha ile nia. Kwa sisi tunaponuizwa hapa ni kwamba vipo vitabu vya kisheria vinatueleza haya masala. Sasa ukichukua hichi kitabu peke yake, ina maana utakuwa na msimamo na utamuona yule anaonuizwa yule, hawa watu hawa hawana maana, si ndio? Si ndio? Unanuizwa wanawai tu, umepata wapi? Yapo, isipokuwa wewe tosheka na hilo uliolisoma, na hawa wametosheka na kile walichokipata pia kwenye dini ya umo umo. Sawa. Kwa hiyo tusikatane, tusivunjane, tusimalizane huko mitaani tukaonana makafiri eti kwa sababu ya manuizi tu. Wewe umesoma kwenye kitabu na mimi nimesoma kwenye kitabu, habari zimefanyaje? Zimekwisha. Simama hapo ulipo na mimi nisimame nilipo mimi. Tuko pamoja? Tumeashiria hivyo. Mgogoro ni mrefu hayo mambo. Ni wapi sasa? Nilisimama tu hapo kidogo. Na qala Sheikh Taqiyuddin Ibn Taymiyyah rahimahullah, tunamalizia muda wetu. Amesema Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, huwa hina yataasha, pindi anapokula chakula cha mchana cha usiku. Hina yataasha asha, pindi anapokula chakula cha usiku. Man yuridu sawm, kwa yule mwenye kutaka sawm, kufunga. Walihadha, na kwa ajili hii yufariqu, anatofautisha baina asha, baina chakula cha usiku, baina asha laila al-Eid, baina ya chakula cha isha cha usiku wa Eid, wa asha layali Ramadhan, na chakula cha usiku masiku ya Ramadhan. Waqala aidha, amesema pia kullu man alima, kila ambaye mwenye kutambua anna ghada min Ramadhan, kwamba kesho ni mwezi wa Ramadhan, wa huwa yuridu sawma, na yeye anakusudia kufunga, anataka kufunga, faqad nawa, huyo atakuwa tayari ameshanuia. Wa huwa fi'lu ammati almuslimin, na hicho ndio kitendo cha Waislamu wote. Naam, kuna baadhi ya ndugu zetu wenyewe ikifika tu ule mwezi wa Ramadhani, ile nia yao ya mwanzo ndio inabeba mwezi mzima, na wala hatuna matatizo, hatuna nini matatizo. Yaani hivi vitu visitugawe vikatupotezea muda. Bado Uislamu una mambo mengi tunahitaji tuyafanye.
Wa amma sawmu nafli, ama saumu za sunna, fa innahu yasihu biniyati min an-nahar, saumu ya sunna yenyewe inafaa kuweka nia mchana, bisharti, lakini kwa sharti alla yujada, isiwe imepatikana munafi lisawm, kitu chenye kukanusha na kuipinga ile saumu, labda ulikula mwanzo asubuhi asubuhi na nini, huyo haujala, yani kwa maana kwamba fima baina tului alfajri wa niyati, baina ya kuchomoza jua na ile nia yake, min akli au kutokana na kula, wa ghairihi, na kitu kinginecho. Liqauli Aisha, kwa kauli ya Aisha radhiallahu anha, dakhala ala nabii sallallahu alayhi wasallam, aliingia kwa mtume dhata yaumi, moja ya siku, faqala, akasema mtume, hal indakum min shay, je mna chochote? Faqulna, tukasema la. Qala fa inni idhan saim, basi mimi kwa ajili hiyo nimefunga. Yani umeamka asubuhi hujala kitu chochote, umefika paka mchana, umemwambia mama watoto, bwana vipi jamani, kuna chochote humu ndani? Mzee Ale anasema kuna chochote humu ndani? Mama akasema hakuna. Sasa basi mzee Ale anaanza zake sopa hivyo, basi mimi naanza kufunga. Anatafuta tafuta mchana, atapata tafuta jioni. Sawa Sharifu? Ndio. Kwa hiyo wenyewe saumu ya sunna utaratibu wake hauna neno. Tumeelewana hapo? Lakini hukumu hii haipo katika saumu ya fardhi. Saumu ya fardhi utaratibu wake sio lazima ulale na nini na nia, lakini sunna yenyewe unaweza kuamka hali sio nzuri, unaona mambo hayajakaa sawa mpaka mchana mchana, basi ukaunganisha zako amka na somo, mambo mazuri, sivyo ndivyo? Alafu tukatu rawahu aljamaa, sio illa al-Bukhari. Fadalla, imejulisha talabuhu, kutafuta kwake, lilakli, chakula, ala annahu, ni kwamba yeye lam yakun nawa siyama, hakuwa amenuia saum kabla dhalika, kabla ya hapo, sivyo? Wadalla qauluhu, imejulisha kauli yake, fa inni, basi mimi, idhan, kwa ajili hiyo, saim, ni mwenye kufunga, ala ibtidai niyya min an-nahari, kwa kuanzia nia mchana. Lakini mwezi wa Ramadhani huwezi kuanza nia mchana, tumesoma kwa haiwezekani, kwa sababu haiwezi kuiunganisha, ndio umevyotuambia pale, lianna niyata la tanatifu ala almadhi, nia ya somo ya Ramadhani haiwezi kuunganisha kwa kile kilichopita nyuma kule, sawa sawa. Lakini sunna yenyewe kama hivyo tunavyoona haina neno. Haya, wapi tupo? Fayakunu dhalika mukhassisan lilhadith, sivyo?
فدل على
Fadalla ala sihhati niyya, ikajulisha juu ya kusuhi nia saumi nafli ya saumi ya sunna min an-nahari, mchana. Fayakunu dhalika mukhassisa lihadithi, na kwa jambo hilo imemfanyia takhsis wa hadithi ile, ma lam yubayit as-siyam qabla tulu'i al-fajr fala siyama lahu. Hiyo ni takhsis, kwa sababu hiyo sasa ni mwezi wa Ramadhani, sawa sawa. Hii ni ya mambo ya nini? Ya sunna. Tusichanganye maneno kwamba mimi siwezi kufunga, sijalala na nia jana. Hii ni sunna, somo ya sunna. Unaweza mambo tu hajawa vizuri ukaamka na nini? Usichanganye mambo. Wama warada bimaanahu bi anna dhalika khasu bil fardhi bi fardhi duna nafl. Hiyo ni maalumu. Kwa nini? Kwa fardhi, somo ya fardhi sio nini? Sio sunna. Wadhalika bisharti, na hilo ni kwa sharti alla yafala qabla niyata ma yuftiruhu, asiwe amefanya kabla ya nia hiyo kitu ambacho kile chenye kufunguza. Iktisara, kwa kukoma, ala muktadha dalil, juu ya mujibu wa dalili au uamuzi wa kidalili. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, wa amma an-naflu, ama sunna, fayujzi'u bi niyyati min an-nahar, inajuzisha nia mchana, kuanzia mchana, kama dalla alayhi qauluhu sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyojulisha juu yake kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni idhan saim, mimi kwa ajili hiyo, kama mpango ndani ueleweki leo, mimi naunganisha saumu. Watatawwu awsa'u min al-fard, sunna zina upana zaidi kuliko fard. Kama anna salata al-maktuba, kama ilivyo swala za fardhi, yajibu fiha min al-arkani, inakuwa ni wajibu ndani yake kutokana na zile nguzo, kalqiyami walistiqra'i ala al-ardi, kusimama, kutulizana ardhini, ma la yajibu fi tatawu. Katika swala za sunna sio lazima, unaweza kuswali umekaa, swala ya sunna sio lazima kusimama. Tausia min Allah, hiyo ni nafasi Mwenyezi Mungu kaiachia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala ibadihi, juu ya waja wake, Turqa tatawwu, zile njia nyingi za mambo ya sunna ya ziada. Fa inna anwaa tatawuati, kwani hakika aina za mambo ya kujitolea, mambo ya sunna, daiman ausa, muda wote mara nyingi yamepewa upana mkubwa, min kuliko anwai mafrudati, aina za mambo ya fardh. Wa hadha awsatu aqwal, na hii ndio kauli ya kati kwa kati. Intaha. Wa sihhatu niyya, na inasihi nia tatawwu min an-nahar, nia ya sunna, yani somo ya sunna kuanzia mchana. Marwiyatu an jamaati min as-sahaba, kwa yalipokelewa kutoka kwa kikundi kikubwa cha masahaba, minhum Muadh wa Ibn Mas'ud wa Hudhaifa, wa fa'alahu Abu Talha, na alifanya hivyo Abu Talha wa Abu Huraira wa Ibn Abbas wa ghairihim, na wengineo, wallahu a'lam. Katika faida ya somo hizi tumemaliza hapo. Faida ya somo letu ni kwamba utata ule wa mambo ya kutamkishana nia tumeyaona, na wanachuoni wengine wameona hakuna shida, lakini kuna wengine wameona kwamba ni shida ipo. Sawa sawa. Kwa hili lisitusumbue huko mitaani. Inshallah na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, walhamdulillah. Alhamdulillah.